Kibiriti TV.
Chama kilishachukua hatua hususan kwa katibu wa mkoa kufanya ziara katika maeneo yote yale ambayo yanaonekana kwamba yameathiriwa na uharibifu wa miundombinu, na tayari tulishaitisha kikao na wadau ikiwemo kutoka TANROADS na TARURA, na tukaishirikisha ofisi ya mkuu wa mkoa, na mpaka sasa hivi ninazozungumza na nyinyi tayari ofisi ya mkuu wa mkoa imeshachukua hatua. Nichukue fursa hii kumpongeza mkuu wa mkoa na timu yake kwa kazi nzuri wanayoifanya. Lakini pia tumepokea baadhi ya taarifa kutoka kwenye baadhi ya wilaya zetu, hususan wananchi wetu wamekuwa wanalalamikia baadhi ya wanyama waharibifu wa mazao kama vile ndovu wamekuwa wakisababisha uharibifu wa mazao. Tayari chama tumeshachukua hatua kwa kuwashirikisha ofisi ya serikali hususan ofisi ya mkuu wa mkoa ili waone kwamba ni namna gani wanaweza kuwarudisha wale wanyama waharibifu katika maeneo yao na wananchi wetu kuendelea kuishi kwa amani na kufanya shughuli zao kwa ajili ya ujenzi wa taifa. Ndugu zangu wanahabari, jambo la pili ningependa kuzungumzia kuhusu sherehe za maadhimisho ya miaka 47 ya kuzaliwa kwa chama chetu cha Mapinduzi. Itakapofika tarehe 5 mwezi wa pili 2024, chama chetu kinatarajia kutimiza miaka 47 ya kuzaliwa kwake. Na sherehe hizi mkoa wa Lindi zilizinduliwa tarehe 28 mwezi wa kwanza 2024 katika wilaya ya Ruangwa, kata ya Mandawa. Na mgeni rasmi alikuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Lindi kupitia mkoa wa Lindi, kaka yetu Daudi Msungu Mneki, ambaye alishiriki katika zoezi lile na kuhakikisha kwamba yale mambo ambayo tulikubaliana katika kamati ya siasa na maelekezo kutoka CCM taifa, ikiwemo walishiriki shughuli mbalimbali ikiwemo shughuli za kijamii kama upandaji wa miti, ukaguzi wa miradi ya maendeleo inayotokana na utekelezaji wa ilani ya CCM ya 2020-20 na 2020-25, usajili wa wanachama katika mfumo wetu wa kielektroniki na kuhamasisha ulipaji wa ada. Sasa katika kuadhimisha sherehe za miaka 47 ya kuzaliwa kwa CCM, mkoa wa Lindi umepokea maelekezo kutoka taifa. Sherehe hizi zilikuwa na uzinduzi, lakini pia zitakuwa na kilele, ambapo sisi kama mkoa kilele cha maadhimisho ya siku hii ya miaka 47 ya kuzaliwa kwa chama chetu cha Mapinduzi kinatarajiwa kufanyika siku ya tarehe 4, na kimkoa tutaazimisha katika wilaya ya Lindi vijijini katika kata ya Mandwanga. Sherehe hizi zitaambatana na shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo upandaji wa miti, ukaguzi wa miradi ya maendeleo inayotokana na utekelezaji wa ilani ya CCM ya 2020-20 2020-25 na usajili wa wanachama wetu katika mfumo wa kielektroniki, uhamasishaji na ulipaji wa ada za wanachama. Mgeni rasmi kwenye sherehe hizo anatarajiwa kuwa mjumbe wa kamati kuu, mlezi wa mkoa na waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Mizengo Kayanza Peter Pinda. Na sisi mkoa wa Lindi tumejipanga kwa kishindo kumpokea mlezi wetu. Hivyo basi, niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari, mjitokeze kwa wingi siku ya kesho tarehe 3 saa 9 alasiri, ambapo mlezi wetu na mjumbe wa kamati kuu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda anatarajia kuwasili mkoani Lindi akitokea mkoani Mtwara. Atawasili hapa jioni na atapokelewa na wajumbe wa kamati ya siasa, viongozi wa CCM wa wilaya, wanachama wote na wananchi wote. Hivyo nitumie na fursa hii kuwahamasisha kuhakikisha kwamba tunashiriki kwa kishindo kumpokea mgeni wetu, na siku ya tarehe 4 ambayo ndio kilele cha maadhimisho yanafanyika kule Mandwanga wilayani Lindi vijijini, tuhakikishe kwamba tunakuja kwa wingi na tutashirikiana sote kuhakikisha kwamba ile miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa na CCM tutaenda kukagua wote, lakini pia shughuli za kijamii tutaenda kukagua wote. Kwa hiyo niwaombe wanahabari tuhakikishe kwamba tunajitokeza kwa wingi siku ya kesho na kesho kutwa kushiriki katika sherehe hizo. Jambo la tatu ni kuhusu ziara ya katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo, ndugu yetu, kaka yetu, kipenzi chetu Paul Christian Makonda anatarajia kuwasili mkoani Lindi siku ya tarehe 12 mwezi wa pili. Mheshimiwa Makonda anatarajiwa kuwasili mkoani Lindi, atatokea Mtwara na atapokelewa eneo la Mnolela, kata ya Mnolela, wilaya ya Lindi vijijini. Ile ni tarafa ya Mnolela.
Baada ya pale, Mheshimiwa Makonda atapata fursa ya kufanya mkutano na wananchi wa eneo la Mnolela, lakini pia watakapotoka Mnolela msafara utaelekea wilayani Nachingwea. Atakapokuwa wilayani Nachingwea, Mheshimiwa Makonda atapata fursa kukutana na wananchi na wana CCM wote wa wilaya Nachingwea. Atafanya mkutano pale Nachingwea na baadaye jioni atapata fursa ya kwenda wilayani Ruangwa. Pale Ruangwa kutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara. Hivyo nichukue fursa hii kuwaomba wananchi wa mkoa wa Lindi. Natambua wananchi wa mkoa wa Lindi mnapenda wageni na mmekuwa mkijitokeza kwa wingi katika matukio yote yanahusu viongozi wa kitaifa. Tujitokeze kwa wingi siku ya tarehe 12 pale Mnolela kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Makonda, lakini pia tujitokeze kwa wale walioko kule Nachingwea, tujitokeze siku hiyo ya tarehe 12 kuhakikisha kwamba tunampokea mgeni wetu wa kishindo, na wananchi wa wilaya ya Ruangwa tuhakikishe kwamba tunajitokeza kwa wingi kuzungumza na katibu wetu wa itikadi, uenezi na mafunzo, kaka yetu, baba wa huruma, kipenzi chetu Paul Christian Makonda ambaye atakuwepo siku hiyo. Siku ya tarehe 13 msafara utatoka katika wilaya ya Ruangwa kuja Lindi mjini. Atapitia eneo moja linaloitwa Mandawa, hiyo ipo katika kata ya Mandawa wilaya ya Lindi vijijini. Lakini pia atapata fursa ya kusalimiana na wananchi katika kata ya Milola kabla hajafika Lindi mjini. Atasalimiana na wananchi pale, atawasikiliza na kufanya nao mkutano. Lakini mchana atawasili hapa Lindi mjini na kupokelewa katika ofisi za CCM mkoa wa Lindi. Atapata fursa ya kufanya kikao na kamati ya siasa ya CCM ya mkoa kwa siku hiyo ya tarehe 12. Lakini pia atakutana na wazee, waasisi, viongozi wa dini na wa kimila na wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali ndani ya mkoa wetu wa Lindi kwa siku hiyo. Itakapofika majira ya mchana, ndugu Makonda anatarajia kuwa na mkutano wa hadhara utakaofanyika hapa hapa wilayani Lindi mjini. Mkutano huo utahudhuriwa na wananchi mbalimbali, wana CCM na wasio wana CCM. Kwa hiyo ninaomba kwamba tujitokeze kwa wingi siku ya tarehe 13 majira ya mchana, wakati mgeni wetu atakapowasili kwenye mkutano wa hadhara utakaofanyika hapa Lindi mjini. Na nafikiri kwamba wananchi wa Lindi wana shauku kubwa sana ya kukutana na katibu wao wa itikadi, uenezi na mafunzo. Kwa hiyo mjitokeze kwa wingi tuhakikishe kwamba tunampokea mgeni wetu. Katika siku hiyo hiyo ya tarehe 13 mwezi wa pili, Mheshimiwa Makonda anatarajia pia kufanya mkutano, anatarajia pia msafara wake unatarajia kuelekea katika wilaya ya Kilwa. Atakutana na wananchi eneo la Kilanjelanje, atasalimiana na wananchi pale Kilanjelanje kwa sababu ni kawaida yake kukutana na wananchi, kutatua kero na kuzungumza nao masuala mbalimbali. Atakapotoka pale ataelekea Kilwa. Kilwa atafanya mkutano pale Kilwa, basi na siku inayofuata ataelekea Pwani. Hivyo basi, ndugu zangu wanahabari, natambua kwamba mnafanya kazi kubwa sana ya kuhabarisha umma, lakini pia hata sisi Chama cha Mapinduzi kwetu nyinyi mmekuwa ni muhimili mkubwa kuhakikisha kwamba taarifa ambazo tunazozitoa zinawafikia wananchi. Niwaombe tuhakikishe kwamba tunafanya hamasa kubwa ili wananchi wetu wa mkoa wa Lindi wajitokeze kwenye matukio yote, ikiwemo hiyo ugeni wa Mheshimiwa Mizengo Pinda ambapo utakuwa ni kesho atakapopokelewa, lakini pia siku ya tarehe 12 kwenye ujio wa katibu wa NEC itikadi na uenezi Mheshimiwa Paul Christian Makonda, basi tujitokeze kwa wingi tukampokea, kwa sababu mkutano wa hadhara kwa upande wa Lindi mjini utafanyika siku ya tarehe 13.
Kibiriti TV.